Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ni matumaini yangu ya kwamba unaikumbuka ile siku ya tarehe 23 Jumatatu mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024. Siku hiyo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wamepanga kwenda kufanya maandamano kwa yale ambayo walikuwa wanayadai, lakini tulipata kuona mambo kadha wa kadha yakitokea katika siku hiyo, ambapo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wafuasi wake hawakuweza kufanikisha maandamano hayo kwa ukubwa. Badala yake waliweza kuzuiwa na jeshi la polisi nchini, ambapo jeshi la polisi liliweza kuwakamata baadhi ya wafuasi pamoja na viongozi wakubwa kabisa wa chama hicho cha Chadema ambao ni Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa chama hicho, Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho, pamoja na Godbless Lema ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho. Mambo mengi sana yaliweza kutokea katika siku hiyo, ambapo akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro na kutoa listi ya watu waliokamatwa, ambapo alisema ama alitaja kuwa watu waliokamatwa ni watu 14 wakiwemo viongozi wakubwa kabisa wa chama hicho. Kamanda Muliro alipoulizwa swali kuhusiana na katibu mkuu wa chama hicho cha Chadema John Mnyika juu ya ule wito alioitwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kwenda kufanya mahojiano juu ya upelelezi kuhusiana na kifo cha aliyekuwa kiongozi ndani ya chama cha Chadema Mzee Ali Mohamed Kibao, na Mnyika kushindwa kuitikia wito huo. Hili ndilo lilikuwa jibu la Kamanda Muliro. Kamanda Muliro alijibu ifuatavyo. Alisema, tutamkamata John Mnyika, wala hatumsaki kwa sababu sio mtu muhimu au wa ajabu sana wa kusaka. Jeshi litamkamata, litamhoji kwa mujibu wa sheria na tutaangalia mkondo wa sheria unatueleza nini cha kufanya. Kwa hiyo si kweli kwamba anasakwa kama anavyojieleza yeye. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam huyo ni Jumanne Muliro akimjibu mwandishi wa habari baada ya mwandishi wa habari kumuuliza swali juu ya John Mnyika, katibu mkuu wa chama cha Chadema, kuhusiana na jeshi la polisi kumuita Mnyika kwenda kufanya naye mahojiano kwa ajili ya upelelezi juu ya kifo cha aliyekuwa kiongozi ndani ya chama chao cha Chadema. Sasa basi, baada ya matukio kadha wa kadha kuwa yametokea katika siku hiyo ya tarehe 23 ya mwezi huu wa 9, ambapo tulipata kuona matukio kadha wa kadha, watu kukamatwa na hivi na hivi. Sasa muda huu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakusogezea taarifa ikiwa imeambatana na picha ya John Mnyika rasmi kujitokeza hadharani. Sasa kwa nini tunakusogezea habari hii ikiwa inaeleza ya kwamba rasmi John Mnyika, katibu mkuu wa chama cha Chadema, amejitokeza hadharani? Ni kwa sababu zifuatazo. Katika siku hiyo ya tarehe 23 mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024, baada ya matukio kadha wa kadha kuwa yametokea, Jambo TV iliweza kutuhabarisha ya kwamba polisi wanamsaka John Mnyika na kwamba wamepiga kambi katika kanisa Katoliki kumsaka, ambapo habari kwa undani ilikuwa inasema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limepiga kambi ndani ya kanisa Katoliki parokia ya Msimbazi Center likimsaka kwa ajili ya kumtia nguvuni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, JJ Mnyika, ambaye yuko kwenye ibada ya maombi kanisani hapo kwa siku kadhaa sasa.
Miongoni mwa maswali ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza ni kwamba je, John Mnyika, katibu mkuu wa chama cha Chadema, alikuwa ameenda kanisani kusali ama alikuwa amewakimbia jeshi la polisi na kulifanya kanisa kuwa kama sehemu ya yeye kujificha? Hili ni swali ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza baada ya masekeseke kuwa yanaendelea na kutokea hapo katikati. Sasa basi, muda huu kada wa chama cha Chadema Martin Maranja Masese anatujuza, na yeye ndiye anayetupatia habari hii na sisi kutufanya tuone sasa rasmi John Mnyika amejitokeza hadharani baada ya masekeseke kuwa yametokea na kuibuka siku za hapo katikati, ambapo Martin Maranja Masese, kada huyu wa ndani kabisa wa chama cha Chadema, ameweza kuposti picha mbili za John Mnyika na kuandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter. Martin Maranja Masese anasema katibu mkuu wa chama chetu Chadema John Mnyika, JJ Mnyika, leo alikuwa ofisi za makao makuu Mikocheni, Dar es Salaam. Uso wake umesheheni tabasamu na wale ambao walikuwa wamezingira kanisa kwa mitutu ya bunduki wameondoka na kumwacha mwana wa Adam akiwa mshindi. Habari hii Martin Maranja Masese aliujuza umma siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024. Na sasa tunapata kuona ya kwamba kumbe John Mnyika yupo na ameshatoka kanisani kwa ajili ya kile ambacho alikuwa anadai ya kwamba anafanya ibada, na sasa yupo katika majukumu yake ambapo alikuwepo katika makao makuu ya chama chao, chama cha Chadema, yaliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wangu, hiki ndicho ambacho kimejiri na sasa tumepata kukuonesha habari ikiwa imeambatana na picha za John Mnyika zikiwa zinaonesha kwamba rasmi sasa John Mnyika amejitokeza hadharani na anaendelea na majukumu yake. Je, ni kweli kwamba jeshi la polisi lilikuwa likimsaka naye akaona kwamba ataangukia katika mikono ya jeshi hilo na kuamua kujificha kanisani, au wewe unafikiri nini? Hebu share mtazamo wako na sisi hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia niendelee kuwasihi, endeleeni kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.